Kwa jina naitwa Mhandisi Elisoni Edward Mwelazi, kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wetu wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam umejiandaa kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya athari zinazotegemewa kuletwa na mvua za El Nino. Kama ambavyo unaona, tumekwisha weka wakandarasi mbalimbali kwenye madaraja yetu yote makubwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Mna madaraja makubwa yapatayo 32 ambayo wakandarasi wetu wapo kila mahali, wametawanyika kwa ajili ya kusafisha na kuondosha takataka zote kwenye midomo ya madaraja ili tu mvua za El Nino zitakapofika ziweze kupita bila kuleta usumbufu wowote. Na hapa tulipo tuko eneo la Jangwani, ni eneo ambalo ni mojawapo ambalo mvua zikinyesha huwa zinaleta changamoto mbalimbali. Lakini kwa miaka miwili mfululizo eneo hili limekuwa ni salama kwa sababu tumekuwa tukisafisha mara kwa mara. Kama unavyoona sasa hivi tuna mkandarasi hapa anaendelea, anaitwa Beko Construction Company Limited, anafukua huu mfereji mita 300 upande wa juu upstream na mita 500 kwa kuanzia mita 500 upande wa chini. Lakini baada ya kukamilisha hii midomo yote mitatu tutaendelea tena mbele kwa ajili ya kusafisha mpaka kule kwenye mdomo wa baharini. Kwa hapa mkandarasi anaendelea vizuri. Eneo hili la daraja kubwa almost ndio anakaribia kumaliza, lakini kuna midomo tena miwili ya jirani kule na fire. Eneo mojawapo jingine ambalo tumelitengeneza kwa ukubwa wake na kulisafisha ni eneo la Mpiji. Ni mojawapo ya sehemu ambayo ni korofi. Hivyo tuliweka mkandarasi, ameweka gabions, amesafisha daraja letu, na pia upande wa juu na upande wa chini limeshakamilika, liko vizuri tayari kabisa kwa kupitisha maji yoyote ambayo yanaweza kusababishwa na athari za mvua za El Nino. Sio hivyo tu, kwenye barabara ya Mandela kuna madaraja mbalimbali, mojawapo ni daraja la Msimbazi. Pale tumechimba vizuri kwa kufanya river training, lakini pia tumeweka gabions, tumeweka mawe kule chini, tumesafisha na iko tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kupitisha maji pale vizuri. Kwa ndugu mwandishi wa habari, zaidi ya madaraja 32 ambayo tumeyaweka katika zoni mbalimbali yapo katika hali nzuri, yamebakia madaraja machache ambayo tunaendelea nayo. Naamini ndani ya siku 5-6 zijazo tutakuwa tumekamilisha kusafisha madaraja yote katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwenye madaraja yetu yote yalikuwa yanatofautiana kazi moja na kutoka daraja moja kwenda daraja jingine, lakini kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni kuzibua, kutoa taka, hasa taka ngumu ambazo zinakuwa zimerushwa na wananchi mbalimbali. Na hili nitaomba nitoe pendekezo na oni kwa wananchi kwamba tujitahidi sana kuto kutupa takataka ngumu kwenye mito yetu, kwenye madaraja na kwenye mifereji. Hii inatusababishia gharama kubwa ya kufukua, kama unavyoona, tunasababishia gharama kubwa serikali ambayo ingeweza kuepukika. Kwa hiyo ni wasihi sana wananchi, tuwaombe sana wasitupe takataka kwenye vyanzo vya maji, kwenye madaraja, kwenye mito na kwenye mifereji. Tunajisababishia athari kubwa sisi wenyewe. Lakini tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutenga fedha kwa ajili ya kujikinga na maafa kama haya ya El Nino ambayo tunaendelea nayo sasa kujizatiti nayo. Kwa hapa Jangwani tuna mikakati ya aina mbili, kuna mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu. Wa muda mfupi ndio huu ambao tunaufanya, tumekuwa tukisafisha mara kwa mara. Kila mvua ikinyesha tunasafisha, tunaondoa udongo, tunaondoa mchanga, tunaondoa takataka ngumu, tunaziweka pembeni ili kufanya mkondo uwe wazi na maji yaweze kupita. Huu ni mkakati wa muda mfupi, lakini mkakati wa muda mrefu hususan hapa Jangwani, serikali imekwisha tenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja la juu linaloanzia maeneo ya Magomeni kuelekea pale eneo la Faya. Huu ni mkakati ambao uko unaelekea vizuri na serikali si muda mrefu itatangaza tenda kwa ajili ya ujenzi wa hilo daraja. Mpaka leo hii tunavyozungumza ni kama tumefikia 90% ya kujiandaa na athari za El Nino katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na hususan katika wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Dar es Salaam.
Kama ambavyo mwandishi umepita kwenye madaraja mbalimbali, umeona kazi zikiendelea. Hata hapa kama unavyoona mitambo iko hapa inaendelea na kazi, ni kwa ajili tu ya kuhakikisha kabla mvua hizi hazijaanza kunyesha, basi madaraja yote yako katika hali nzuri na yanaweza kupitisha maji kipindi chote cha El Nino. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutaweza kudhibiti au tutazuia kwa kiasi kikubwa sana athari za El Nino kutokana na haya maandalizi ambayo tumeyafanya. Wito wangu mkubwa kwa wananchi, hususan wanaoishi mkoa wa Dar es Salaam na wanaoishi kando kando ya mito, madaraja pamoja na mifereji, tunawasihi sana wananchi waache kutupa takataka kwenye mito, kwenye mifereji, kwenye madaraja. Ina athari kubwa sana, kwanza kwa afya zao, lakini pia kwenye miundombinu yetu ya barabara. Haya matakataka yanakwenda kuziba mifereji, yanaziba madaraja, yanakuja kuleta athari kwao wenyewe, lakini pia kwa serikali. Serikali inatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kutunza hii miundombinu ya barabara pamoja na madaraja. Tunawasihi sana waache kabisa kutupa takataka kwenye vyanzo vya maji pamoja na hii mito.